Sekunde 5 tu za kuombea kwa imani yako na nini. Ama baada ya hapo, shukuru sana kwa wote kufika. Najua mna majukumu mbalimbali, lakini siku ya leo ni siku muhimu kwa mimi kama balozi, kwa kampuni yetu, kwa brandi zetu, kupata ugeni wa nyinyi na kuja kuwaonyesha kile ambacho tumekiandaa, na imani yangu na wote kwa pamoja ni kitu ambacho sio tu muhimu kwa sababu ya Serengeti, lakini kwa taifa kwa ujumla, kwa maana ya kwamba kimefanyika hapa nyumbani na kimefanywa asilimia kubwa na watu wa nyumbani, na itakuwa ni mfano kwa makampuni mengine kishindani, sio tu hapa, hata nje ya nchi pia. Lakini kwa binafsi nishukuru Serengeti kwa kunipa nafasi ya kufanya nao kazi, ukiwa kama msanii, licha ya kuwa tu unaimba, unafanya shows, unastream kazi zako, unatamani kuaminika na makampuni ambayo yakupe kazi ya kutangaza kazi zao, na kwa ukubwa wa kampuni ya Serengeti kuniamini mimi, tafsiri yake ni kwamba imeniaminisha kwa umma, imeniaminisha kwa jamii, kwa makampuni mengine kwamba naaminika, naaminiwa kupewa kazi na kushirikiana na makampuni mengine. Na toka nipate bahati au nafasi ya kufanya nao kazi, hawajawahi kuniangusha. Mara zote wamekuwa wakifanya kazi katika namna ambayo inahakikisha kwamba sio tu kwa maslahi ya wao binafsi, lakini kwa kulinda maslahi hata ya kwangu pia, kuhakikisha kwamba hawaniangushi, hawanidhalilishi, hawanifedheshi. Maana unajua kutangaza pombe, unajua ukikosea kidogo tu amada. Sio, umeelewa? Kwa lazima ni swag ziingie bana, leo gonga vitu vya green, gonga green kama hivi, vitu vya gold, yani kwa swag ndani yake, ili hata mtu aone kidogo asijisikie kama unajua hivyo. Nawashukuru sana, wako so creative sana, na kikubwa ni washukuru watu wana support sana hizi bidhaa zetu. Toka nipate bahati ya kufanya kazi na Serengeti, nilikuwa nasikia tu naambiwa kwamba hizi bia zao zinapendwa sana, lakini sasa hivi niko ndani naona na kuthibitisha kwamba watu wana support na kuzipenda sana bidhaa za Serengeti. Shukuru management zima sana sana, niwapongeze, mnafanya kazi kubwa sana, najifunza vitu vingi. Leo hii kwa nanga sikujua kama tumefanya kitu kama hichi, mimi nimepewa surprise leo. Kila kwenye video yangu jiandaeni, mtakikuta kitu kama hicho. Pale kuna tuma message kila point, mnaona hiyo, mnashindwa kufanya kitu kama hicho, yani kwa lawama tu. Kwa hiyo najifunza kufanya kazi na nyinyi. Lakini tuende kwenye point ya msingi. Point ya msingi, kampeni yetu hii ya sasa hivi ya Light Your Imagination, msingi mkuu ni ku encourage watu, kuwapa moyo watu, kuwapa matumaini, kuhamasisha kwamba kila kitu kinawezekana. Kama wewe ni designer, kama wewe ni mchoraji, kama wewe ni mwimbaji, kama unafanya shughuli yoyote ile, kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. That's about Serengeti. Kutupa motivations. Kinywaji kumbuka kinatokea nyumbani Tanzania, na sio tu kwa sababu eti tumekaa hapa kwa mpango wa kuwapiga hela zenu tuwauzie pombe mnywe, hapana. Lakini pia kwa namna moja au nyingine kufumbuana macho na kuhamasishana. Na kampeni yetu imelenga sana hivyo, kama kijana, kama Mtanzania unaweza kufanya jambo lolote katika hii dunia na likawa kubwa ulimwenguni kote. So nashukuru wote kwa kukaribia na nawatakia mkitoka hapa mrudi majumbani, usinywe bia yoyote, gonga bia za Serengeti. Tuna light, tuna lager, tuna lemon. Kwa hiyo unaporudi nyumbani usiagize bia, agiza Serengeti bia. Nashukuru sana, asante sana kwa kuja.
Round of applause for Diamond again. Looking like a nice cold bottle of Serengeti beer. Ladies and gentlemen, we're almost at the end. Just wanted to remind you that creativity starts with a spark. So somebody asked me, how did you guys come up with this thing? It started with a spark. I don't know who sparked, but I think Esther sparked, and somebody else sparked, and we just started. Yeah, we all sparked.
And it's never easy, right? We canceled more than 6 scripts and continued writing, and Jeff didn't get tired, and we continued, continued. Diamond canceled some scripts, we canceled some, we finally got here. So I'm very grateful for all of you being here today. Right now, I want to call our Kiongozi to give the vote of thanks. He would hand over the mic on his own. Ladies and gentlemen, put your hands together for Dr. Obinna Anyanechi. Please give him space. He's looking like Serengeti Lights too.
Okay. Habari za jioni. Ah, no, I can't hear that. Come on, guys. We've got how many people here? How many? Exactly. Habarini za jioni. Thank you. Thank you very much. Please permit me to speak in English, please. My Swahili is kidogo sana, okay? But really, really, really super proud of the work that we've seen today. But before I start, I just would like to make sure I observe all the protocols. We've got in our midst here Mheshimiwa Hamis Mwinjini, who is, now if I'm, please, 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 AKA Mwana Efe. So he is my brother, he is my friend, he is a strong supporter of our business, and I'm really, really honored and
Sekunde 5 tu za kuombea kwa imani yako unaamini. Ama baada ya hapo, shukuru sana kwa wote kufika. Najua mna majukumu mbalimbali, lakini siku ya leo ni siku muhimu kwa mimi kama balozi, kwa kampuni yetu, kwa brandi zetu, kupata ugeni wa nyinyi na kuja kuwaonyesha kile ambacho tumekiandaa, na imani yangu na wote kwa pamoja ni kitu ambacho sio tu muhimu kwa sababu ya Serengeti, lakini kwa taifa kwa ujumla, kwa maana ya kwamba kimefanyika hapa nyumbani na kimefanywa asilimia kubwa na watu wa nyumbani, na itakuwa ni mfano kwa makampuni mengine kishindani, sio tu hapa, hata nje ya nchi pia. Lakini kwa binafsi nishukuru Serengeti kwa kunipa nafasi ya kufanya nao kazi ukiwa kama msanii, licha ya kuwa tu unaimba, unafanya shows, unastream kazi zako, unatamani kuaminika na makampuni ambayo yakupe kazi ya kutangaza kazi zao, na kwa ukubwa wa kampuni ya Serengeti kuniamini mimi, tafsiri yake ni kwamba imeniaminisha kwa umma, imeniaminisha kwa jamii, kwa makampuni mengine kwamba naaminika, naaminiwa kupewa kazi na kushirikiana na makampuni mengine. Na toka nipate bahati au nafasi ya kufanya nao kazi, hawajawahi kuniangusha. Mara zote wamekuwa wakifanya kazi katika namna ambayo inahakikisha kwamba sio tu kwa maslahi ya wao binafsi, lakini kwa kulinda maslahi hata ya kwangu pia, kuhakikisha kwamba hawaniangushi, hawanidhalilishi, hawanifedheshi. Maana unajua kutangaza pombe, unajua ukikosea kidogo tu amada. Simeelewa. Kwa lazima ni swag ziingie bana, leo gonga vitu vya green, gonga green kama hivi, vitu vya gold, yani kwa swag ndani yake, ili hata mtu aone kidogo asijisikie kama unajua hivyo. Nawashukuru sana, wako so creative sana, na kikubwa ni washukuru watu wana support sana hizi bidhaa zetu. Toka nipate bahati ya kufanya kazi na Serengeti, nilikuwa nasikia tu naambiwa kwamba hizi bia zao zinapendwa sana, lakini sasa hivi niko ndani naona na kuthibitisha kwamba watu wana support na kuzipenda sana bidhaa za Serengeti. Shukuru management zima sana sana, niwapongeze, mnafanya kazi kubwa sana, najifunza vitu vingi leo hii. Kwa nanga sikujua kama tumefanya kitu kama hichi, mwenyewe nimepewa surprise leo. Kila kwenye video yangu jiandaeni, mtakikuta kitu kama hicho.
Pale nilikuwa natuma message kila point, mnaona hiyo? Mnashindwa kufanya kitu kama hicho, niko lawama tu. Kwa hiyo najifunza kufanya kazi na nyinyi. Lakini tuende kwenye point ya msingi. Point ya msingi, kampeni yetu hii ya sasa hivi ya Light Your Imagination, msingi mkuu ni ku encourage watu, kuwapa moyo watu, kuwapa matumaini, kuhamasisha kwamba kila kitu kinawezekana. Kama wewe ni designer, kama wewe ni mchoraji, kama wewe ni mwimbaji, kama unafanya shughuli yoyote ile, kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. That's about Serengeti. Kutupa motivations. Kinywaji kumbuka kinatokea nyumbani Tanzania, na sio tu kwa sababu eti tumekaa hapa kwa mpango wa kuwapiga hela zenu tuwauzie pombe mnywe, hapana. Lakini pia kwa namna moja au nyingine kufumbuana macho na kuhamasishana. Na kampeni yetu imelenga sana hivyo, kama kijana, kama Mtanzania unaweza kufanya jambo lolote katika hii dunia na likawa kubwa ulimwenguni kote. So nashukuru wote kwa kukaribia na niwatakie mkitoka hapa mrudi majumbani, usinywe bia yoyote, bonga bia za Serengeti. Tuna light, tuna lager, tuna lemon. Kwa hiyo unaporudi nyumbani usiagize bia, agiza Serengeti bia. Nashukuru sana, asante sana kwa opportunity.
Round of applause for Diamond again. Looking like a nice cold bottle of Serengeti beer. Ladies and gentlemen, we're almost at the end. Just wanted to remind you that creativity starts with a spark. So somebody asked me, how did you guys come up with this thing? Started with a spark. I don't know who sparked, but I think Esther sparked. And somebody else sparked, and we just started. Here we all sparked. And it's never easy, right? We canceled more than 6 scripts and continued writing, and Jeff didn't get tired, and we continued, continued. Diamond canceled some scripts, we canceled some, we finally got here. So I'm very grateful for all of you being here today. Right now, I want to call Kiongozi to give the vote of thanks. He would hand over the mic on his own. Ladies and gentlemen, put your hands together for Dr. Obinna Anyanechi. Please give him space. He's looking like Serengeti Lights too.
Okay. Habari za jioni. Ah, no, I can't hear that. Come on, guys. We've got how many people here? How many? Exactly. Habarini za jioni. Thank you. Thank you very much. Please permit me to speak in English, please. My Swahili is kidogo sana, okay? But really, really, really super proud of the work that we've seen today. But before I start, I just would like to make sure I observe all the protocols. We've got in our midst here Mheshimiwa Hamis Mwijini, who is, now if I'm, please, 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 AKA Mwana FA. So he is my brother, he is my friend, he is a strong supporter of our business, and I'm really, really honored and